2 asubuhi ni wakati wa kuweza kupokea neno. Bila shaka nilikuwa nimekujuza hapo awali kwamba tutakuwa tunapokea neno kutoka kanisa la Jesus Celebration Center asubuhi hii ya leo, na studioni ninaye mtumishi wa Mungu yuko nasi hapa kwa ajili ya neno hilo asubuhi hii ya leo. Kwa hivyo nitakuwa namleta kwako, atajitambulisha kisha tutaendelea nalo. Habari ya mtumishi?
Nzuri, nashukuru.
Umzima?
Buheri wa afya.
Amina.
Amen.
Tangu tulipoachana umekuwaje?
Salama.
Ehe. Oja.
Mungu mwema.
Mungu yu mwema.
Naam.
Wapi pilau yangu? Karibu sana.
Asante. Msikilizaji na mtazamaji wetu, Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi njema, Jumatano tena niko hapa ili nipate kumwakilisha mchungaji wangu ambaye amenituma hapa, Mchungaji John Aunga pale JCC Luanda. Nataka nimshukuru tu kwa fursa hii ambayo amenipa. Jumatano iliyopita tulikuwa tumeanza mada ambayo tutaendeleza tu, kwa hivyo tuombe tuanze. Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya afya, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya kila jambo umetutendea. Asante kwa wema wako na fadhili zako, asante kwa kututunza, asante kwa neno lako ambalo unalileta asubuhi ya leo, lipate kutujenga, lipate kutuinua. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.
Amen.
Tulianza mada ambayo ilikuwa inahusu trust, uaminifu ama kuaminika, na nikawa nimeeleza nikasema kwamba ni ule uwezo wa mtu kuweza kukuamini ama kuamini katika matendo yako mazuri na yale matamanio ama mapenzi ulionayo pia kwa ajili ya mtu mwingine ama kwa ajili yenu katika ule uhusiano mlionao. Nakumbuka nilikuwa nimesema kwamba mahusiano nazungumzia hapa ni ya kijumla, labda kule mbele ndipo nitapata kubainisha ni lenge mahusiano yapi, lakini sasa hivi ninazungumza kwa jumla, yawe mahusiano ya kikazi, ya kifamilia, ya ndoa, ya jamii, ya shirika, popote ambapo unakutana na watu pale sokoni. Kwa hivyo nikawa nimeanza kuzungumzia vile vigezo ama mambo ambayo yanatusaidia kujenga ule uhusiano mzuri ambao una uaminifu. Nikasema hoja ya kwanza nilikuwa nimesema kwamba unakuwa mtu wa kusema ukweli kila wakati. Tukazungumzia Yohana 1:14 kisha Waefeso 4:25. Tukataja pia ya pili kwamba uwe mtu muwazi, sema mambo kwa wazi, usiwe mtu wa kuficha siri. Basi tukawa pia na vifungu tulizungumzia pale kuhusu Adamu, alikuwa muwazi akamwambia Mungu, mimi nimekutenda dhambi, nimekwenda kinyume na ndio maana nimejificha ni uchi. Tukawa tumezungumzia Mwanzo 3:10 na vifungu vingine. Kwa sababu tu ya muda, niruhusu nikwende katika hoja ya tatu ambayo inatusaidia kujenga ule uaminifu kati yetu na watu ambao tunakumbana nao ama tunakutana nao ama watu ambao tunahusiana nao ama kushirikiana nao. Jambo la tatu ni kwamba keeping your word, uwe mtu wa kusimama kwa neno lako. Wakati umesema neno fulani ama kitu fulani au jambo fulani, unaweza ukasimama ama ukawa na msimamo na lile neno ulilisema ama yale mambo uliyasema. Kama ni ahadi, simama kwa ile ahadi yako ambayo uliisema. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa mtu wa kubadili mambo ambayo umeyasema ama mawazo, wewe unakosa uaminifu kwa watu wengine, unakosa kuaminika yani. Kwa hivyo unaposema jambo, when you follow through, unafuatilia jambo ulolisema, alafu unalifanya, you demonstrate trust, unafanya watu wanakuamini. Kwa hivyo inaonyesha kwamba you are committed and you care about those people. Wewe umejitolea kwa ajili yao na unawajibika, unahakikisha kwamba unawajali wale uliowaambia yale maneno. Kumbuka wakati umemwambia mtu kitu, atazidi kukiwazia ama atazidi kukitarajia. Na kumbuka wakati mtu ametarajia kitu, labda kinafaa kimsaidie mahali ama ni kitu ambacho anakitegemea, tuseme ni ajira, mtu ameitarajia ile ajira, ukamwambia mimi nitakupa nafasi kwenye shirika langu ama kwenye kampuni yangu ama kwenye hoteli yangu. Kwa hivyo akasubiri ile kazi, Akasubiri kabisa. Wakati ukafika, tarehe zile ulimwahidi, akaja ukamwambia nafasi haipo. Kumbuka amekusubiri, amesubiria, ametaraji kwamba utapata kumfaa, ila wakati umefika umekosa kudhihirisha na kuthibitisha yale mambo uliyoyasema katika matendo. Kwa hivyo you have to follow through and do what you say. Hapo inamaanisha kwamba unafuatilia mambo umeyasema, kisha yatende. Tuone yale matendo yanaambatana na mambo uliyasema. So that means you are keeping your word. Umelinda ama umefuatilia maneno ambayo umeyasema na una msimamo wako. Kwa hivyo Yesu aliwarai sana wanafunzi wake ama wafuasi wake wakaweze kuwa na huu uadilifu. Inaingiana sana na uadilifu wakati you keep your word. So Jesus told the disciples to demonstrate integrity. Wakati aliwaambia kwamba wao wawe watu wa kusema, wakisema la ni la, wakisema naam ni naam, ama ndio ni ndio. Yaani mtu uweze kutoa hesabu za maneno ambayo umeyasema na zile hatua ambazo utachukua baadaye ziweze kuambatana na mambo uliyosema. Tutaangalia hicho kifungu tu ambacho ni Mathayo 5:37. Nikisoma kwa Kiswahili nadhani itakuwa haraka. Mathayo 5, Matthew 5 na mstari ni wa 37, Matthew 5:37, ambapo tunahimizwa hata nasi ambao ni Wakristo, wafuasi wa Kristo, tuweze kufuatiliza maneno yetu na matendo. Inasema hivi: bali maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo, sio, sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. So let your yes be yes and your no be no. Usiwe mtu wa kubadili nia ama mtazamo ama mawazo baada ya muda. Kwa hivyo kabla useme ndiyo, uwe mtu ambaye umefikiri, umeangalia ratiba yako ama programu yako, umejua kwamba nitapatikana hiyo siku, nitakuwepo. Kwa hivyo kama umenipanga kufanya kazi fulani, mimi nitapatikana. Ila usiseme ndiyo kisha baadaye uone kwamba ratiba yako imejaa, huna wakati wa kufanya lile jambo ambalo umekubali kufanya. Ni vema basi mwambie yule mtu mapema, akatafute mtu mwingine, kama ni kazi, akampe mtu mwingine ile nafasi, kuliko ifike wakati ule kisha wewe unabadili, unasema sitaweza. Na wakati hasa kama ni hafla yoyote ile, wamekutegemea wewe ndio utafanya kazi fulani, kisha wamekosa kutafuta mtu mwingine, wanajua utatimiza ahadi yako, kisha ukakosa. Kwa hivyo anasema kwamba ndipo upate kuwa mtu wa kuwa trusted, kuwa mtu ambaye you stand by your word, you keep your word. Unakuwa mtu ukisema ndio, umesema ndio, na watu wajue ya kwamba akikana basi kuna sababu, na akikubali atafika ama atafanya. Juma lililopita nilikuwa nimezungumzia wenzetu ambao ni mafundi, ya kwamba fundi wengi wana tatizo la uaminifu, na natumai kwamba Mungu siku moja atapata kutusaidia ya kwamba watapata kuwa waaminifu, ila si wote, lakini baadhi yao wanakosa ile chembechembe ya kuaminika. Kwa nini? Atapata kwamba ana kazi nyingi na hataki kupoteza wateja wake. Kwa hivyo atazidi kuambia kwamba leta kazi, leta kazi. Na ikifika wakati aliahidi huyu mwingine, siku yake ikafika, amekosa kusimama na ile ahadi ya siku aliyompa. He cannot or she cannot stand by the word. Kwa hivyo pata kufanya vitu ambavyo vitakufanya uaminike. Ukisema njoo siku fulani nitakuwa nimaliza kazi yako, basi hiyo siku ikifika uwe umekamilisha. Hata kama we ni mdeni, una deni la mtu, mwambie mwezi ujao nitakuwa nimekamilisha. Tafadhali hakikisha kwamba unafanya bidii, mwezi ujao ukifika uwe umekamilisha lile deni. Na kama wewe umerent nyumba ya mtu mahali, amekuambia kwamba siku fulani nahitaji hizo hela kutumia, na umemwahidi pia, anasema siku fulani nitakuwa nimekamilisha. Tafadhali fanya vile. Itapata siku nyingine unapokosa, atasema akiwa nazo huwa ananipa ama huwa analipa kwa wakati. Kwa hivyo fanya nini? Aminika.
Fanya juhudi, stand by your word, keep your word, keep your promise. Kuwa mtu ambaye ahadi yako ukitoa unafuatiliza ama unafuatilia hadi unaitimiza. Hapo utapata kuwa mtu wa kuaminika. Kwa hivyo sisi namna vile tunashirikiana na watu, tunakutana na watu, tunazungumza na watu, ahadi tunazotoa, maneno tunayoyasema, tuhakikishe ya kwamba tunatimiza. Ahadi inapotimika inajenga ule uaminifu ndani ya moyo wa mtu. Kumbuka uaminifu ni ndani ya moyo, si katika fikra tu, ila huu uaminifu umejikita katika hisia za mtu. Manake wakati umekosa kufanya, huyo mtu anaathirika kimawazo, hata moyo wake unasononeka, anakuwa na fikra si kwamba ni mtu ambaye amekuweka rohoni, lakini umeguza maisha yake. Manake labda kile kitu alikuwa amekitarajia kwa hamu sana aweze kukitumia ama aweze kukifanya, na wewe ukamfanya akakosa. Kwa hivyo tuwe watu ambao tunasimama kwa maneno ambayo tunayasema. Nakumbuka nimesema kwamba haya mambo yanatusaidia katika mahusiano yote, katika ndoa yako pia. Stand by your word, keep your word. Ukisema nitafanya, fanya. Ukisema nitakuja, njoo. Ukisema nitaenda, nenda. Usiseme na usifanye. Wewe ni mtoto, wewe ni mzazi. Ahadi yako kwa mtoto timiza. Wewe ni mtoto, ahadi yako kwa mzazi timiza. Mfanyakazi, bosi wako amekutarajia kwamba siku fulani utakuwa umekamilisha kazi fulani, tafadhali fanya, utakuwa umejenga uaminifu kwa yule mtu. Nambari ya 4 ambayo ni offering acceptance. Unapata kule kukubalika, unakubalika kati ya watu wengine. Huku kukubalika kwangu nina maana tofauti kidogo, ya kwamba ni ile hali ya mtu kuwa kwamba hata akiwa na hoja ambayo inapinga yako, bado mtamkubali kama mwenzenu. Najua hapo ndipo tunatokea watu wanaona watu wengine kama si sehemu yao, not part of them. Kwa nini kila wakati wao wanakuwa tu kinyume na mawazo yao, yani hawaingiani na mawazo yao. Kama ni mjadala wao kila wakati wanapinga. Watu kama hao ndio nasema kwamba pia tujifunze namna ya kuwakubali wawe kama wenzetu. Tunasoma Warumi 15:7, Romans 15 and verse 7. Warumi 15 mstari wa 7. Kiswahili kinasema hivi: kwa hiyo mkaribishane ninyi kwa ninyi kama naye Kristo alivyotukaribisha, ili Mungu atukuzwe. Kwa hivyo wakati tunakubaliana ama tunakaribishana, acha nitumie neno hilo la kibiblia kwamba tukaribishane. Wakati unakaribisha mtu, umemkubali kuwa mmoja wenu, namna vile Kristo aliwaahidi ama aliwarai wafuasi wake kwamba wakaribishe wale watu wengine, wakaribishane wao kwa wao. Kwa hivyo wakati unamkaribisha mtu, umemkubalia awe sehemu ya kile unakifanya. Katika lugha ya Kiyunani neno accept, kwa Greek accept inamaanisha to grant access to one's heart, kumfanya mtu awe na uwezo wa kufikia moyo wa mwingine. Kwa hivyo katika mahusiano yetu, wakati unamkaribisha mtu, ina maana kwamba umempokea na unamuona kwamba amekamilika namna alivyo, hana mapungufu yoyote. Na kwa hivyo katika kile atakifanya haitaweza kuondoa kule kukubalika kwake ama ule kukaribishwa ambako amekaribishwa katika yale mahusiano. Kwa hivyo wakati kuna kule kukubalika ama kule kukaribishwa, ina maana kwamba watu wanakutakia mema, kwamba watu wanataraji utakuwa mtu wa kuwa committed, utakuwa mtu wa kujitolea, na utakuwa pia mtu ambaye utakataa kule kukataliwa. You will refuse rejection or to be rejected. Na hivyo basi ina maana kwamba watu watakuwa hawana hukumu yoyote mbaya juu yako, hawana lolote baya wanakuwazia, kwa maana wamekukubali, wamekukaribisha Katika ule uhusiano wao, katika lile shirika, katika ile kazi, katika ule mjadala, wanaona pia unafaa. Katika jamii mbalimbali kuna watu hawana sauti, hata ukawa na hoja wanakuona wewe huwezi ukawapa mawaidha ya kufanya jambo lolote. Kwa hivyo utapata watu kama hao wanajitenga, wanajiona kwamba wao ni duni, kwamba hawafai. Kwa hivyo kule kukubalika, kule kukaribishwa kunawafanya watu kama hao wanakuwepo, hata kama hatatenda anayeyasema. Wajua kwa katika familia wanaangalia nani ana mfuko. Ukisema utafanya, wewe unasema tufanye hivi, haya toa hizo hela. Kwa hivyo mtu kama yule hajakaribishwa katika yale mazungumzo. Kwa hivyo wakati tunakaribisha watu kwenye mazungumzo yetu, ina maana kwamba hoja zao tutazichukua na tuzichukulie kiuzuri. Hata kama zinapinga, tuangalie uzito uko wapi. Tuzichuje zile hoja vizuri. Wewe usiwe unafanya mambo kwa sababu wewe una sauti, una hela, na kuna yule mwingine ambaye hana sauti, hana hela. Tunasema nini? Nasema kwamba tuwakubali, tuwakaribishe hawa watu wote katika jamii yetu, awe maskini, awe tajiri, awe alisoma hakusoma. Yapo mambo ambayo hayahitaji elimu ya shuleni ili mtu apate kutoa hoja. Labda ni jambo alikumbana nalo mahali ama alisikia mahali na akaona namna vile walilitatua na akawapa ile hoja. Mkaribishe, kwa karibisha ile hoja yake. Welcome the opinion. Ona anasema nini katika swala hilo, hata kama ni ujenzi, kama ni kanisani, kama ni nini, jambo lolote ambalo linahitaji mjadala, wakubali watu wote wapate kutoa hoja zao, ili kwamba mahusiano yenu yakapate kuwa ya pamoja. Muone yule mtu kama mwenzenu, namna vile Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba wakaribisheni wenzenu ama mkaribishane ninyi kwa ninyi. Kwa hivyo sisi kama binadamu tupate kukaribisha hoja za watu, mawazo ya watu, fikra za watu, tulete mawazo pamoja. Palipo na watu wengi haswa kutakuwa na suluhu ya jambo ama tatizo lolote. Kwa hivyo tuwe watu ambao tumekubali opinions za watu ambazo kwa kweli zinapingana na vile sisi tunaona. Hapo ina maana kwamba mtapata kujenga familia ama jamii ambayo ina umoja, na katika ule umoja tutakuwa na ule uaminifu ambao utakuwa umejengeka kati yenu. Tutaona pia Warumi 14 kuanzia tu penyewe, ambayo inasema nini? Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimuhukumu wa mawazo yake. Him that is weak in the faith receive that person, but do not doubt, but not to doubtful disputations. Kwa hivyo tuwe watu ambao tunawakubalia watu wengine ambao kwa kweli mitazamo yao inakinzana na yetu, ni kinyume na yetu, ila tusiwahukumu, tuweze kuwakubali na mawazo yao, na iwapo mawazo yao hayakubaliki, katika upendo tuwakosoe, tuwaambie kwamba hapa umefanya hivi ama umesema hivi ndio, lakini hivi ndivyo tunataka. Naye pia aone ukweli uliopo katika ile hoja ambayo yake mmeipinga na mmetia yake, ili mkapate kuwa na ule uaminifu na utendakazi wa pamoja. Kwa hivyo kule kukubalika ama kukaribisha mtu katika shirika lenu ama katika uhusiano wenu inajenga vipi trust ama inajenga vipi ule uaminifu? Ina maana kwamba acceptance is the assurance, ni kule kuhakikisha mtu, kumhakikishia kwamba kwa kweli ni vizuri tunamtegemea hata na yeye, asione kwamba hafai, asione kwamba hana msaada wowote, asione kwamba hana chochote anaweza kuchangia. Kwa hivyo katika ule mchango wake tuone kwamba tunaweza pia mtegemea katika mawazo, yaani mtu ajione anaweza tegemewa katika mawazo, katika mtazamo, katika jambo lolote ambalo mnataka kulitenda, labda kama jamii ama familia. Kwa hivyo kuwepo ukweli katika hiyo acceptance, be truthful pia, na kuwe na transparency. Kwa hivyo zinashikana pale. Kule kuwa kwamba you are vulnerable, ile vulnerability, kule kutegemeana kwamba watu hawawezi kaa kivyao, na kuwa na ule ukweli na pia kipengee cha uwazi vinashikamana pale na vinatupa ile acceptance, kule kukaribishwa. Kwa hivyo wakijua kwamba hata ukisema jambo la kinyume ama la kukinzana, lakini unasema ukijua kwamba unasema moyo wako Unasema kwa ukweli wako, unasema ukijua kwamba hata na wewe unategemea mawazo yao na wanategemea pia mawazo yako, basi hilo jambo litakuwa limejenga ile trust kati yako na wale watu ambao unazungumza nao. Kwa hivyo ni muhimu sana tupate kujua kwamba ipo tofauti kati ya kukaribishwa na kule kuvumiliwa. Kuna ile acceptance na kuna tolerance. Tolerance inamaanisha kwamba watu wamekuvumilia tu kwa ule ubaya wako, kwa kule kupinga kwako, kwa yale mambo unafanya kinyume, wanakuvumilia tu kwa sababu wewe ni mtoto wao, kwa sababu wewe ni mwanafamilia, kwa sababu wewe ni mwenzao kazini, kwa hivyo wanakuvumilia tu. Ni tofauti sana kwa sababu yule ambaye anavumiliwa ina maana kwamba mahusiano yake si mazuri, labda anaathiri hisia zao, anaathiri hata mawazo yao, anafanya mambo ambayo kwa kweli ni hatari kwa maisha na hisia za watu wengine. Maneno anayosema labda ni ya kimatusi, ama tabia zake, ama mienendo, ama matendo pia ni mabaya kabisa. Si kwamba anatenda akiwa na msimamo kama yule ambaye anapinga tu, lakini yeye ni kuvuruga amani ya watu, ni kuvuruga ule utendakazi, ni kuvuruga tu. Kwa hivyo yule kuvuruga anavumiliwa, hakubaliki, yeye watamvumilia tu, ndio maana atapuziliwa mbali, hoja zake hazitaweza kukubalika. Kwa hivyo ukitaka kuwa mtu ambaye unajua misimamo yako huwa inakinzana na watu, jaribu sana uwe unakuwa mtu ambaye pia unajali hisia za watu ambao unasemezana nao katika ule uhusiano. Kwa hivyo katika kusema na katika hisia na hata kuna ile mambo ambayo ni physical ambayo unaweza ukafanya na yakapata kuathiri mahusiano ya watu. Hii sana itaingia katika kule kukosa kuwa unfaithful. Utapata kwamba hapo unaweza sema maneno, unaweza kuwa na hisia fulani, unaweza pia ukamfanyia mtu kitu ama ukatusi. Kwa hivyo katika mahusiano hasa yale ya ndoa, marital unfaithfulness huwa inatokea hapo kwa sababu umetenda kitu ambacho ni kinyume, ndiyo, lakini pia maneno yamefuatia, basi umekosa ule uaminifu. Kwa hivyo watu ambao pia labda wana uraibu fulani, addictive behavior, watu kama hao ni vigumu sana kukubalika, hawatakaribishwa kwa sababu ya ile addictive behavior yao. Labda ni wa dawa za kulevya ama ni wa tabia nyingine ile ambaye ameshindwa kuacha, mmejaribu, mmejaribu. Kwa hivyo utapata watu kama wale wanakuwa ni kana kwamba wametolewa katika familia kabisa. Kwa hivyo leo tunasema nini? Tunasema kwamba ukiwa mtu wa aina hiyo, jaribu sana udhibiti zile tabia, dhibiti yale maneno, dhibiti zile hisia zako, ili kwamba watu wakapate kukubali, kukukaribisha katika familia, hata kama wewe hutakuwa na mchango ufaafu ama mchango ambao ni wa maana, lakini wanajua kwamba wewe ni sehemu ya ile jamii ama sehemu ya lile shirika. Wengi sana wakifanya hivyo, wengine watapata wanajitia katika usaliti. Kuna betrayal katika matendo, katika maneno. Basi unapata kwamba mtu ambaye amebetray ile trust hatapata kukubalika katika lile shirika. Kwa hivyo tuwe watu ambao tunajua kwamba tunafaa kukubalika na pia tuwakubali ama tuwakaribishe wengine, tukaribishwe nasi tuwakaribishe wengine katika mahusiano. Yaani ile oneness inaleta ule umoja kwa sababu mnakubalika na wale wengine pia wanakubalika katika lile shirika. Una maana kwamba katika ule uhusiano hoja yako itakuwa na uzito kwa sababu watu wanajua ya kwamba mchango wako huwa ni mzuri. Kwa hivyo na wakati unapata kwamba umewasaliti wenzako, labda umewaathiri kihisia, umewaathiri kutumia maneno yako katika ule uhusiano, katika kule kukinzana kimawazo, unastahili kufanya nini? Jambo la kwanza unastahili kufanya ni kwamba kubali ya kwamba kweli umekosa, kisha tubu yale makosa. Na haya mambo unapoyafanya kwa kumaanisha, yatakuja kujenga upya. It will rebuild the trust. Itakuwa imerudishwa katika uhusiano wenu. Kwa hivyo hilo jambo litanipeleka katika hoja ya tano sasa, ya kwamba there is demonstrating sorrow, repentance and accountability katika kujenga Ule uhusiano ambao una uaminifu, watu wanastahili kudhihirisha kwamba kweli wamekwazwa ama wamekosewa ama wamehuzunika. Pia kuna yule ambaye anastahili kuonyesha kwamba ninatubu, na toba ile ni ya kutoka ndani ya moyo, na kuwe na kule kuwajibika, kuwe na accountability katika yale mahusiano. Kwa hivyo wakati tumevunja uaminifu wetu, when that trust is having a breach, wakati kuna kule mgongano kidogo katika mahusiano yetu, basi aliyekosa awe wa kwanza kutoa ile toba ama kutubu ama kukubali makosa na kuomba msamaha. Na baada ya hapo basi tupate kupona. Na yule ambaye ni wa kupona ni yule ambaye amesononeka, ambaye amekosewa, ambaye ameumizwa. There is emotional repair wakati mtu amekubali ya kwamba kweli mimi nilikosewa, na yule mwingine amekubali kweli nilikosa. Na basi hapo kuweko na acceptance of responsibility for one's own choices. Ukubali ya kwamba kweli mimi nilikosa, na nilikosa kwa sababu ya maamuzi yangu mimi mwenyewe, ama kwa sababu ya uchaguzi ambao nilifanya. Nilichagua kusema hivi, nilichagua kufanya hivi, nilichagua kutoenda, na kwa hivyo iliathiri hisia za yule mwingine ama iliathiri matokeo. Basi kubali. Na baada ya hapo wacha tuone ya kwamba waliohuzunika, waliokasirika wamesema yenyewe, hapa ulinikosea. Wakati unazungumza hisia zako zinapona, na ukisema kwa kumaanisha ya kwamba kweli mimi ulinikosea na ulikosa hivi na hivi na hivi, na yale maamuzi uliyofanya mimi sikupendezwa, yaliniathiri, na hizi ndio athari ambazo nilipitia. Na yule ambaye ni wa kukosa naye aseme anaomba msamaha kwa sababu ya athari aliyoifanya. Na hapo basi ina maana kwamba mtakuja kufanya repair ama kurekebisha yale makosa yaliyokuwepo, na katika uhusiano wenu, katika uaminifu wenu, mtapata kuanza upya tena. Manake kumbuka nilisema kwamba haya mahusiano ni ya watu ambao unakutana nao kila siku. Utamhitaji tena kesho, hata kama alikosa leo. Kwa hivyo akubali alikosa. Kama ni wewe, kubali ulikosa. Omba msamaha, lakini ule msamaha wako tuone katika matendo na pia katika maneno, katika yale mambo ambayo yametokea. Tuone kwamba kweli umehisi hata na wewe ulimkosea mtu. Wakati umehisi ulikosea mtu, ina maana kwamba umejitia katika kile kiatu chake, umehisi ule uchungu aliopitia, na kwa hivyo hungependa hata nawe utendewe. Kwa hivyo wakati hutapenda mtu akutendee, ina maana kwamba basi hutopata kurudia tena lile kosa. Kumbuka vinonda vya kihisia huwa haviponi haraka iwapo mtu hatokubali ya kwamba kweli alikukosea. Wapo watu wanapokosa wanasema hiyo pia ilikuwa kukasirisha mtu. Kwa hivyo utapata yule ambaye alikosewa, yale machungu yanazidi kuwa makubwa zaidi. Kwa hivyo wakati umemkosea mtu, tambua ya kwamba kweli umekosa, kubali makosa yako. Enyewe angalia kwamba kweli matendo yangu ndio yalileta haya. Alafu kutokee toba, toba kamilifu, toba ambayo kweli unasema nimekosa na sitorudia, na useme kwamba kuanzia leo ninaamua kwamba tuanze upya. So trust is also rebuilt, na hii inatokana na mtazamo, perceptions and behavior ambayo imebadilika kabisa, tabia na mienendo ama hisia ama matendo ama mambo ama mitazamo iwe imebadilika kabisa, basi yule mtu atajua kweli alibadilika, kweli alijua alikosa, na hapa kweli amegundua makosa yake na amejirudi, na sasa naona kana kwamba ameamua kuwa mtu ambaye amejitolea vikamilifu katika mahusiano haya ama katika ushirikiano huu. Kumbuka nimesema si mahusiano ya kimapenzi nazungumzia, ninataja mambo kwa jumla. Hapo kazini watu wanastahili kukuamini, hapo nyumbani, katika boma lako, kwenye familia yenu, wazazi, hata ndugu zako ama kaka zako, dada zako wakuamini. Aminika, watoto wako wakuamini. Yaani katika sehemu yote unajipata, hata kama ni watu wa kununua vitu kwako, wakuamini. Ukisema hii haipo, kumbe haipo. Si unasema leo imeisha na kumbe huo huleti. Basi watu wakuamini. Katika kukosea watu, Tukubali tumekosa, wao wapate kupona. Tuhakikishe kwamba matendo yetu yanabadilika kabisa, yanabadilika kabisa. Tujue kwamba watu wanastahili kuwa wa kutuamini mara tena katika biashara zetu ama katika mahusiano yetu, maanake tutawahitaji nao watatuhitaji tena. So sustainability comes from accountability. Ili uweze kudumisha ule uhusiano, lazima kuwepo uwajibikaji. Watu wawajibike. Ukiwa umewajibika na umekubali ulikosa ama ulimuumiza mtu, hiyo itasaidia sana katika kujenga ule uaminifu tena na kuleta mabadiliko katika uhusiano wenu. Kwa hivyo nitaongeza tu vifungu viwili ambayo inasema kwamba matendo ambayo yatatokea, actions speak louder than words. Matendo unayoyatenda na maneno, tuone matendo ambayo kwa kweli yatakuwa yanadhihirika wazi kwa kile ulikisema, pasiwepo unafiki. Umesema hiki na unatenda kile kingine, huku unaomba msamaha kwa machozi, ukipiga magoti, ukitoka pale unasema ile nilikuwa namaliza tu kwa sababu walitaka niombe msamaha. Ila tuone kwa matendo yako kwa kweli umemaanisha ulichokisema. Kama uliomba msamaha ukasema hutorudia, labda kazini uliharibu mambo ama kazi ulifanya vibaya, hela za bosi zikapotea, tafadhali omba msamaha na tuone katika matendo yako ya kwamba kweli mambo uliyoyasema umerekebisha na makosa yale hatojirudia. Labda hapo watu watapata kukuamini tena. Tunaangalia waraka wa First John na ni 3, First John 3, First John 3:18 inasema hivi: watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Tuweze kuwa watu wa kutenda mambo ambayo tumeyasema. Naongeza kifungu cha Yakobo 1:22, James 1:22. Ninapomalizia tu inasema hivi, 22 inasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa hivyo matendo yetu, matendo tunayoyafanya yaambatane kabisa na maneno yetu. Na hapo ndo nilisema kwamba kutakuwa na true repentance. True repentance, yani toba ya kweli, tunaiona kwa kubadilika kwa tabia, fikra na moyo. Hapo tutajua kwamba kweli huyu ndugu, huyu dada alikubali makosa na alisema atabadilika na amebadilika. Niongeze vifungu viwili tu ninapomaliza. Cha kwanza ni James 2 14 to 17. Inasema hivi: ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani, isipokuwa ina matendo, imekufa nafsini mwake. Alafu kifungu cha mwisho ni Waebrania 10, Hebrews chapter 10 24 to 25. Inasema hivi: tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa hivyo tumesema kwamba wakati tunakubali tumekosa, tuweze kuambatanisha matendo, fikra zetu ziwe pia zimetubu. Katika moyo pia tuwe tumetubu. Huyu ni toba ya kweli. Kwa hivyo wakati umekosa, kuwepo na zile hatua ambazo zitafanya watu wakukubali tena, wajue kwamba wewe unaweza kukubalika. Kwa hivyo trust is repaired if you demonstrate corrective change over time. Tutakupa muda tuone kweli ulitubu, umekubali kubadilika, kweli unabadilika. Kwa hivyo tuwe watu ambao sisi na ndugu zetu ama sisi na majirani zetu ama watu ambao tunakutana nao, tuweze kuwa watu ambao tunawakubali wengine wanapotubu wapate pia kubadilika, ama tunapotubu tubadili mienendo, tubadili tabia zetu ili watu watuamini tena. Ambapo kumbuka kuna watu wanasema kwamba trust ni kama glass, kitu kwamba ikipasuka haiwezi ikakuwa restored. Lakini hii trust ninayozungumzia inaweza fanyiwa marekebisho tu wakati mtu amekubali alikosa, yule pia alikubali alikosewa, kuwepo na toba ya kweli, mtu apate kubadili tabia zake, mienendo yake, basi pale huyo mtu atapata kujenga upya tena ule uaminifu, watu watakuamini tena. Kumbuka watakupa muda kuona kama kuna yale mabadiliko mazuri ambayo yametokea katika maisha yako, na hapo utapata kuaminika tena, watu watakuamini. Kwa hivyo tuwe watu wa kusema ukweli, tuwe watu wenye uwazi, tuwe watu ambao tukisema neno tunalifuatiliza na kulitenda, tuwe watu ambao tunaweza kuwakaribisha watu wengine katika mawazo, katika fikra, katika kazi tunazozifanya. Tuwakubalie watu wengine katika ushirika wetu ama katika uhusiano wetu. Na pia tuwe watu ambao tunaweza kuwa na ile toba kamilifu. Tuwe watu ambao tunatoa zile hesabu ama kuna ile accountability. Watu ambao wana accountability ni watu ambao wanajukumika, wanawajibika, na basi watu watapata kukuamini. Na Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen. Msikilizaji, ni kuhusiana tuna masuala mazuri haya ya trust, kuaminika. Maana pia kweli unakuweka huru, au sio?
Naam.
Ukisema ukweli unakuweka huru, eh?
Naam.
Unahisi kwamba na kuna mtu alikuwa anasema kwamba kipindi fulani kama mtu alikufeli, labda alikuahidi kitu na akupa kwa sababu haku keep their word.
Mhm. Mm. Naam.
Sasa inafanyika kwamba unamsikia grudge and then unasema huyu hata sitawahi kumsamehe kwa sababu najua ni mkora nini nini.
Mhm.
Kwa hivyo anasema kipindi haumsamehi wewe already unajiumiza, kwa sababu msamaha inaanza na wewe.
Mhm. Naam. Naam.
Unatoa kwa moyo na pia ndio ina
Mm. Mm. Kubali alikosa, akitubu msamehe ili muanze upya, na yeye pia atimize yale anasema kwa ule msamaha.
kweli ndio Sasa toba ni pande zote.
Naam.
Kama yule mwenye alikasirika kwa sababu hakufanyiwa, inafaa atubu na asamehe,
Mhm. Mm-mm. Yule anastahili kuachilia.
aachilie.
Naam.
Sasa yule aliyekosa kuwajibika ndio
Atubu na abadili mwenendo.
mwenendo.
Naam.
Haya yote ni vigezo vya kuwa mtu wa kuaminika.
Naam.
Asante sana. Kwa hivyo katika huo muktadha tu utaomba nasi alafu tutatupa mwelekeo wa kanisani.
Naam. Asante. Nipate kuomba na yule ambaye anahitaji wokovu kwa pale hujaokoka. Rudia maombi haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi zangu, kubalie kama mwana katika ufalme wako. Ingia ndani ya moyo wangu, nibadilishe, liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kwa Yesu Kristo na kuokoka na kuamini. Umerudia ombi hilo, ni hakikisho tu kwamba umeshampokea Kristo katika maisha yako. Tafuta kanisa la kiroho upate kujengeka, ambao watakutia katika safari ya wokovu. Tuombe, alafu nitamaliza na mwelekeo wa kanisa. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye ametutazama na kutusikiliza asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako. Unatufunza uaminifu. Tuwe waaminifu katika kazi tunayoitenda. Kazi yako tuwe waaminifu. Katika kazi ya mikono yetu tuwe waaminifu. Katika ajira zetu tuwe waaminifu. Popote tunajipata tuwe waaminifu Bwana. Asante kwa kuwa unatufungua macho, unatufungua akili, unatufungua fikra ili tupate kufahamu. Ninakushukuru maana Bwana unakwenda kutubadilisha.
Yale ambayo tumekuwa tunatenda visivyo tupate kutenda namna vile neno lako linasema. Baba, ninatuma neno kwa yule ambaye ni mgonjwa pale nyumbani, hospitalini, ninatuma neno lako la uponyaji kwamba ukapate kumponya, aliye katika ufungo ukapate kumfungua katika jina la Yesu. Natangaza uponyaji, natangaza upate uhuru wako popote ulipo, na Mungu apate kukuinua zaidi na zaidi. Fungua kila milango ya wanaotafuta hela, walio katika biashara, wafungulie milango zao ili Bwana ukapate kuona ufanisi. Asante maana wewe ni Mungu mkuu. Endelea kushikilia taifa letu, tuletee amani, tupe upendo kati yetu, maana Mungu tunakuhitaji kila wakati na wewe ni upendo. Asante maana wewe ni mwema, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Mwelekeo wa kanisa, kanisa letu ni Jesus Celebration Center pale Luanda. Unapofika mji wa Luanda, elekea upande wa Triple T Hotel. Unapoelekea Busakami, usipite Triple T Hotel. Pale rough road ya kuingia hapo Winners, pale nyuma mita 500 hivi utaona signpost ya kanisa letu. Program za kanisa yetu, asubuhi Jumapili huwa tunakuwa na ibada ya kwanza ambayo inaanza saa 12:30 hadi saa 3:30. Kisha tunaingia ibada ya pili hadi saa 6:30. Jumatano kama leo huwa tunakuwa na Bible Focus kuanzia saa 9 hadi saa 11:30. Ijumaa tuko na mkesha pale unaitwa Vichemo, shirika la ambalo linahusu makanisa ambayo ni ya Luanda na Vihiga ama na Emuhaya, ambapo tunakutana pale kumwabudu Mungu pamoja.
Mhaya.
Ijumaa hii tuko pale Revival Church, karibuni sana watu ambao ni wa mwili wa Kristo, tukutane pale tumwabudu Mungu pamoja, na Mungu awabariki sana.
Amen. Asante sana.
Amina.
Tukutane Ijumaa, Mungu akipenda.
Naam. Naam.
Amen.
Atapenda kabisa.
Atapenda, eh?
Naam.
Ashapenda.
Amen.
Utamsalimu mchungaji, eh?
Sawa.
Asante sana.
Amen.
Radio Samaritan 88.3 FM.